Katika kipindi chako cha Asubuhi na ZBC, kipindi ambacho hukujia kila siku. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tunaye hapa Maalim Ziwanda ambaye atazungumza ndoa na umuhimu wake kwa ustawi wa jamii. Karibu, nimeamka salama na wazima. Asante Maalim Ziwanda, karibu.
Asante. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, kwanza wapenzi watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa kipindi chetu kizuri cha Amka na ZBC, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida yetu, leo ni siku ya Ijumaa na tunakuweko mahala kama humu au mahala hapa kwa ajili ya kukumbushana, kuzinduana, kuelekezana, kutaalumishana. Lengo kubwa na nia hasa ni kuona kwamba sote tunakaa katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na kuiridhia katika maisha yetu ya kila siku na maisha yetu ambayo tunataraji kwamba tukifanya mazuri hapa na Mwenyezi Mungu akiyaona mazuri yetu, basi naye atatupa rehema zake mbele yake tukifika insha Allah taala. Na kama alivyosema mwenyekiti wa kipindi chetu mtangazaji kwamba leo tumechagua maudhui ya ndoa na umuhimu wake wa jamii. Ndio kusema hii jamii maana yake si jamii tu yetu sisi ya Kizanzibari ya Tanzania, lakini jamii zote ambazo ziko katika ulimwengu, basi ndoa ndio njia pekee ya kuifanya jamii ile iwe yenye kutengamana na kutulizana na kuwa jamii bora. Lakini ningependa katika mazungumzo yetu nianze na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa min ayatihi an azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi, na katika dalili za utukufu wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, kukuumbieni nyinyi wanaume kutoka katika nafsi zenu, kukuumbieni wake ili mpate kutulizana kwa hawa wanawake au kwa wake. Wajala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia baina yenu kwa wake mapenzi lakini na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu alazim. Hakika pana katika haya tuliyoyazungumza makubwa kwa watu wenye kutafakari. Tuitizame Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa kitabu inatuambia si wanaume namna gani kuna umuhimu na ubora wa watu kuwa na ndoa ndani ya maisha yao, na ubaya gani unaonekana ikiwa mtu hatakuwa na ndoa katika maisha yake. Na katika dalili za kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, sisi ametuumbia, anasema kutokana na sisi, kutokana na wanaume. Vyovyote utakavyowaona, vyovyote walivyo, basi asili yao mwanamume ambaye ni Adamu alayhi salatu wassalam. Na Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam, ilikuwa kama ulimwengu unaweza kupata ustawi, ingetosha kama cha Adam tu akawa wanaume watupo, lakini akaumba na sinfu nyingine au namna nyingine ya mtu ambaye ni mwanamke. Sasa alipotuambia hapa katika dalili za utukufu wake, nimekuumbieni kutokana na nyinyi wenyewe wanaume, nimeumba wake. Aliposema wake, akasema zauja, akasema ana nimeumba wake wengi kutoka mwanamume mmoja, ndo hao wanawake unaona wengi hao walivyo kiasi walicho. Na lengo kufanya hivyo Mwenyezi Mungu asema kutulizana wanaume. Na tunaona hapa mantiki kubwa, watu wapate utulivu, na utulivu ndo kila kitu. Mtu akiwa hana utulivu anakuwa anasema anakuwa katika maisha ya kuwa hana mpango, hana mwelekeo, hana direction maalum. Kwa sababu gani? Hata atachokichuma atakuwa hajui akitumia vipi. Na kama mtu ana mke akiwa anapata 5,000 ataitumia hii vizuri sana, lakini mtu akiwa hana mke milioni kwa siku huwezi kujua akatumia nini. Sasa utulivu unaanza katika namna hiyo, kwamba ukiwa na mke au ukiwa na ndoa Basi wewe mazingira yako, hasa nazungumza kwa wanaume ambao ndo aya imeanza.